Sasa muda umefika tulisome neno la Bwana kama lilivyoandikwa katika kitabu cha Yohana sura ya 3 na mstari ule wa 16. Yohana sura ya 3 na mstari ule wa 16. Waliolikariri fungu hili, simameni kwenye miguu yenu. Kama umelikariri fungu hili, simama kwenye miguu yako. Aha. Sasa usishawishike kumsindikiza jirani yako aliyesimama. Ambao wamewahi kulisikia fungu hili la Yohana 3:16, simama kwenye miguu yako. Kama umewahi kulisikia, Ambao wamewahi kulisoma, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu, simama kwenye miguu yako. Sasa na wewe ambaye hujasimama, wasaidie waliosimama kusimama. Yohana sura ya 3 na mstari wa 16. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Utaimbwa wimbo, na wimbo utakapokuwa ukiimbwa, wewe anza kuongea na Mungu ndani ya moyo wako. Mwambie Mungu, natamani niisikie sauti yako. Ninaomba unisamehe na unitakase. Mwambie Mungu, ninaomba unifinyange na uniumbe upya. Ninaomba useme na moyo wangu mchana wa leo. Wimbo unapoimbwa, mlilie Mungu wako. Lakini kama unaye ndugu, unaye rafiki, unaye jirani ambaye unatamani akutane na Mungu kupitia mikutano hii, wimbo unapoimbwa utamuombea huyo rafiki, huyo ndugu kwa jina lake. Mwambie Mungu, tunaanza mikutano hii, ninaomba kufikia mwisho wa mikutano hii huyu ndugu yangu, huyu rafiki yangu, huyu jamaa yangu akutane na akuone na wewe. Wimbo unapoimbwa, wewe utakuwa umeinamisha kichwa chako, umefunga macho yako na unauinua moyo wako mbinguni kwa njia ya maombi.
Nena rohoni Yesu, nena kwa upole, sema kwangu kwa pendo, huachwi upweke. Fungua moyo wangu, nisikie mara, jaza roho na sifa, sifa zako Bwana. Kila siku unene vile kwa upole, nong'oneza kwa pole, upole wa pendo. Daima utashinda uhuruni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke. Nena kwa wana wako, waonyeshe Kuomba, wajifunze kutoa maisha kamili, wahimize ufalme, tumwone Mwokozi. Kila siku unene vile kwa upole, nong'oneza kwa pole, upole wa pendo. Daima utashinda uhuruni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke. Nisikie maneno, huachwi upweke.
Baba, saa imefika ambayo sasa ni lazima Kristo ainuliwe juu. Na neno lako liko bayana ya kwamba Kristo anapoinuliwa juu siku zote huwa anatuvuta karibu na yeye. Tafadhali Bwana, tuvute kwa kamba za pendo lako, tukuone katika ukuu wako na katika utukufu wako, tukuhisi katika vina vya mioyo yetu, tukusikie sauti ile ya upendo na ya upole ikituita kutoka katika dhambi na kutukaribisha katika neema yako inayookoa. Tawala kutano hili. Ninaomba Bwana, usiruhusu madhaifu yangu yazuie ujumbe wako kuwafikia watu wako. Dhihirika e Mungu, inuka, tukuzwa mahali hapa. Na tunakuahidi Bwana ya kwamba kwa yote utakayotenda, sifa, shukrani na utukufu vitabaki kuwa vyako milele zote. Na wito utakapoitwa, mpatie mtu mmoja hapa ujasiri wa kusimama na kutembea kwa ajili yako. Sante Kristo, kwa sababu tayari kabla ya kuomba ulikwisha tenda. Maana tumeomba katika jina la Kristo Yesu aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen. Amen. Yohana 3:16 ni fungu linalofahamika sana, si tu kwa Wakristo na hata wasio Wakristo. Ni fungu ambalo limekaririwa na wanaokwenda kanisani na hata wasiokwenda kanisani, wanaoshinda kwenye ibada na wanaoshinda kwenye vilabu vya pombe. Ukiwauliza kariri fungu la Biblia, yawezekana Yohana 3:16 likawa ni fungu la haraka sana kukaririwa. Yohana 3:16 ina jumbe nyingi, lakini kwangu Yohana 3:16 ni ujumbe uliojaa neema na upendo wa Mungu. Kwangu Yohana 3:16 ni ujumbe uliowekwa au ulioandikwa zaidi ya miaka 2000, lakini hata sasa bado ujumbe huo umesimama imara. Yohana 3:16 kwangu ni tumaini kwa watu waliokata tamaa. Yohana 3:16 kwangu ni injili ambayo imewekwa kwenye summary fupi. Kwangu Yohana 3:16 ni moyo wa Injili. Yohana 3:16 inaanza na Mungu anayeupenda ulimwengu, inamalizikia na Mungu anayetaka kuishi na wanadamu milele zote. Yohana 3:16 kwangu ni barua iliyoandikwa kwa matone ya damu, ni ramani ya maisha ya watoto wa Mungu katika dunia hii wakisubiria ujio wa Yesu mara ya pili. Yohana 3:16 imeandika habari ya mpango wa Mungu kumwokoa mwanadamu. Yohana 3:16 ni malipo kamili ya gharama ya dhambi. Baada ya Yohana 3:16 shetani hakudai chochote, maana kupitia Yohana 3:16 gharama yote ya dhambi imelipwa. Na sasa kwa sababu ya Yohana 3:16 hatuishi chini ya laana, tunaishi chini ya tumaini lenye baraka.